Mstari wa 19 anaendelea na kusema ya kwamba wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii na ukatubu. Kristo anasema ya kwamba anawapenda na kwa sababu hiyo anawakemea mkatubu, na kama hamtatubu basi neno hili ambalo amekwisha kulinena kusema ya kwamba nitakutapika kutoka katika kinywa changu ndilo ambalo atalitenda. Na mstari wa 20 anasema kitu kingine kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Sasa je, kwa ninyi walokole, kwa ninyi watu ambao Kristo anasema ya kwamba anawapenda, lakini ninyi ni uchi na masikini na vipofu na mnajiona kuwa ni tajiri, wakati ambapo ninyi ni uchi na masikini na vipofu. Sasa hapa jambo ambalo analisema Kristo anasema ya kwamba isikilizeni sauti yangu, na mtu akiisikia na kufungua mlango wake ataingia kwake, atakula pamoja naye, naye pamoja na yeye. Maanake jambo gani ambalo nyinyi mnatakiwa kulisikia katika wakati huu na hasa katika kizazi hiki kwa watu wote wasemao kuwa ni Wakristo? Ni neno hili ambalo Kristo anasema ya kwamba tubuni, mkanunue kwangu. Maanake mkalisikia na kulipokea neno hili ambalo ni moto utakaoweza kusafisha na kuondolea aibu ya uchi wenu na kuondolea upofu wenu ambao hamwezi kuona mambo haya na kuondolea mashaka yenu mlionayo, ili kwamba mkapate kuwa watu ambao ni waaminifu na wa kweli na watu ambao ni amina, mkatoke katika hali ya uvuguvugu. Hilo ndio jambo ambalo Kristo analitaka, na hicho ndiyo kiambazo kilichokaa katikati ya watu hao na Kristo. Basi kama mnayo masikio, na ndicho ambacho Kristo anakitaka kwenu kwamba mkasikie. Manake yeye anachokiangalia katika wakati huu kwamba watu wamefunga milango. Yeye analileta neno lake, lakini watu wamefunga milango, wakijiona kuwa ni matajiri. Huyu mimi anasema mimi ni TAG, mwingine ni AGT, mwingine ni FPCT, mwingine mimi ni hiki na kile, mwingine kuna majina mengi sana yaliyopo katikati ya watu hao ambao wanaitwa walokole. Madhehebu ni mengi na wamegawanyika kwa namna ambayo ni nyingi, na kila mmoja amefunga mlango wake kwa kufuli. Hakuna ufunuo ambao utaingia kwao watu hao, kwa sababu wanajiona kuwa ni matajiri, wamekamilika, hawahitaji kitu kingine chochote. Na kwa maana hiyo Kristo anasema ya kwamba yeye yuko na anasema ya kwamba anatembea katikati ya watu hao na madhehebu haya akigonga milango yao. Kumbuka ya kwamba hapa haongelei tena watu ambao wako nje na Kristo, maana habari hizi zimetumwa kwa kanisa, hazijaandikiwa kwa watu ambao wako nje na Kristo, hazijaandikwa kwa watu ambao wako katika ulimwengu kana kwamba anagonga katika mioyo yao waokoke. Hapa anaongea na watu ambao wameokoka, na kwa sababu ni watu ambao wamefunga milango yao, madhehebu yao, ili wasije wakasikia kitu kingine chochote mbali na hiki ambacho walichonacho. Na ndipo kwa nini Kristo anawaambia ya kwamba kama yuko mtu ambaye ataisikiliza sauti yangu leo na kuitii, basi yeye anasema ya kwamba ataingia kwake. Maanake ni sauti inayowaita watu hao watoke katika hali ya uvuguvugu wao ili wapate kuwa moto. Ni sauti inayowaita watu hao watoke katika hali walionayo ya kujiona kuwa ni tajiri wakati ambapo ni maskini na vipofu na uchi, wakapate kulinunua au kulipata neno hili ili wapate kuona, wapate kuvaa mavazi, watoke katika hali yao ya uchi na upofu na umaskini. Na hili ndio neno ambalo Kristo anataka sana mkalisikie, mkafungue milango. Na hili ni jambo ambalo mimi binafsi nimekuja kuliona katika kwenda kwangu, nikajaribu kuingia katikati ya watu hawa, katikati ya madhehebu haya. Ni wakati ambao si kama jinsi ambavyo hata Kristo alivyokuwa mara ya kwanza akiweza kuingia hata katikati ya masinagogi ya Mafarisayo na akaruhusiwa na kuweza kuhubiri, lakini si katika wakati huu. Watu hao ambao wamefunga milango yao na hawataki kitu kingine chochote. Nimejaribu kufanya hivyo, lakini haikuwezekana. Milango yao ni migumu, na kama utaingia watakutaka uhubiri kila ambacho wao wanakitaka ukihubiri. Kwa ni jambo ambalo hawajui kama ni la chukiza na hawajui kama wamefunga milango, na watu hawa ambao wanapaswa kulisikia neno la Mungu wamewafungia humo ndani. Basi kwa wewe, kwa kuwa umejaliwa masikio uweze kulisikia neno hili. Na Wapentekoste ambao najaribu kuwazungumzia mahali hapa ni Wapentekoste ambao ni wa aina mbili. Kuna Wapentekoste ambao tunajua madhehebu mengi yametokea Marekani, yamezaliwa kutokana na injili hii ya William Seymour, ambao kwa lugha rahisi naweza nikasema ya kwamba ni Wapentekoste ambao wamezoelea maziwa, kama mtumishi wa Mungu Paulo anavyoongelea katika kitabu cha Waebrania sura ya 5, kwamba ni watu ambao wamezoelea maziwa, wala hawalijui sana neno la haki, kwa sababu chakula kigumu hawajakila bado. Kwa sababu mtu ambaye anaweza kula chakula kigumu, huyo ndiye anaweza kuielewa haki. Lakini watu hao mafundisho yao kwa kiasi kikubwa ni maziwa, mafundisho ya awali ya Kristo. Hayo ndiyo watu hao utawakuta nayo. Lakini pia wako Wapentekoste wengine ambao wamekila chakula kigumu kwa kiasi fulani, na hao kwa kiasi kikubwa ni Wabranhamisti, watu ambao walipokea ujumbe wa William Branham, mjumbe ambaye alifuata baada ya William Seymour. Nao vile vile wako katika hali hii ya kujiona kwamba ni matajiri na wenyewe wamefunga milango na hawataki kufungua hata kidogo, na milango yao wameiweka kuwa migumu kuliko hata ya walokole, na kuziba masikio yao kuliko hata ya walokole, na kujiona ya kwamba tunajua kila kitu na hakuna kitu kingine mtu yeyote ataweza kutuhubiria na kutuambia. Na hawa ndio wako pia katika kundi hili la walokole, kwamba ni uchi na vipofu na maskini. Ni watu ambao ni vuguvugu, lakini wanajiona kwamba sisi ni matajiri, hatuna haja na kitu kingine. Na hili neno ambalo unaliona hapa kwamba hatuna haja na kitu kingine, utalikuta liko bold, limekolezwa wino katikati ya watu hao ambao wanaitwa Wabranhamisti, na wenyewe wana madhehebu mengi. Kwa ni jambo ambalo nataka mkalisikie na kulielewa kwamba kwa Wapentekoste huu ni ujumbe ambao unakuja kwenu. Tena Bwana anasema ya kwamba kwa kuwa anawapenda basi anawakemea. Lakini ikiwa kwamba ninyi mnampenda Kristo, basi sikieni sauti hii na muweze kuelewa neno hili ambalo Kristo anawaambia. Basi tuendelee katika mstari ambao unafuata, mstari wa 21. Anasema ya kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye, maanake anashinda kutoka katika huu vuguvugu uliopo. Yule ambaye hatatapikwa kwa sababu ya huu vuguvugu. Maanake tunapoongelea Wakristo katika wakati huu, tunaongelea neno hili ni vuguvugu. Na hapo basi Kristo anasema ya kwamba yeye ashindaye, kwa maana atakapolisikia neno hili na kupokea ushauri wa Kristo ambao anasema ya kwamba utoae kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, neno hili ambalo litamfanya kuwa moto, huyo ndiyo atakayeweza kushinda. Na watu hao ni watu wenye bidii kuweza kuyasikia maneno hayo na kuweza kufanya bidii kuyaelewa na kuweza kuyatii. Watu hao walio na imani kuweza kuisikia sauti ya Kristo na kuitii. Na ndio maana kwa nini Kristo aliuliza kabla ya kurudi kwake, akasema ya kwamba wakati wa kurudi kwake, je, ataiona imani? Mtumishi wa Mungu Luka aliandika katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 8. Kwa nini alikuwa anauliza? Kwa sababu yatanena maneno ambayo ni magumu kwa watu hao waliozoelea maziwa, chakula kigumu ambacho hawakitaki, kwa sababu ni chakula ambacho kwa walokole hawakitaki. Chakula kigumu kwao ni chakula ambacho kimekuwa kama ni sumu kwao, hawakitaki, hawataki kusikia, wanataka tu maziwa. Basi Mungu anataka mkalisikie neno hili, neno ambalo latoka kwake, ili mkapate kujua na kuelewa nyakati na majira ambayo kwenu mnayaishi, kwamba ni ya hatari kiasi gani, na yule ambaye mnamngoja mawinguni, huyo ndiyo anayenena katika wakati huu. Kwa sababu kama hamuisikii sauti yake, basi lile ambalo ninyi mnalingoja kwamba kunyakuliwa mawinguni halitatokea kwenu. Lile ambalo mnalisubiri sana kwa hamu halitawafikia kwenu. Na ndipo hapa anaposema ya kwamba yeye ashindaye ataketi pamoja naye, kama yeye aliposhinda na akaketi pamoja na Mungu katika kiti chake cha enzi. Ni ahadi nzuri, na mimi nakukaribisha ikiwa unayo masikio ya kuweza kusikia. Kama milango yako ya dhehebu lako ambayo jinsi imefungwa, ukaona ya kwamba haiwezekani tena watu hawa kubadilika na kutii, basi wewe uliye na masikio uisikie sauti hii na kuwaacha hawa ambao hawana muda na kujiona kwamba ni tajiri na hawataki kutubu, ukakae nao mbali.
ili upate kibali na rehema na hayo ambayo yaletayo amani kwako na kupata kibali mbele za Mungu. Haya ndiyo ambayo yanaendelea katika kizazi hiki, na hili ndiyo neno ambalo Kristo alisema kwenu, ambalo kwa miaka mingi limefungwa ili kwamba msipate kuyajua mambo haya, lakini sasa Bwana ameona kibali mkapate kuyaelewa na kuyasikia maneno haya. Isikieni sauti ya Bwana. Amen.